Huko nchini Tanzania, chama cha wanasheria cha Tanganyika Law Society kimetoa tamko lake la kwanza kuhusu kile kinachoendelea kwa jamii ya Wamasai walioko katika eneo la hifadhi ya taifa ya Ngorongoro iliyoko kaskazini mwa nchi hiyo, kikiita kitendo cha kutaka kuwaondoa na kuwanyima huduma muhimu ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na sheria za nchi. George Njogopa na taarifa kamili.
Huku kikitoa kauli ya kupinga vikali hatua zote zinazochukuliwa na mamlaka juu ya wakazi hao wanaotajwa kuwa ni watu wa asili katika eneo hilo, TLS imetangaza kuunda kamati maalum ya wataalamu wa sheria kwa ajili ya kutathmini hali jumla ya mambo katika eneo hilo. Rais wa chama hicho aliingia katika nafasi hivi karibuni, wakili Boniface Mwabukusi, amesema kamati hiyo imepewa muda wa siku 30 kuchunguza na kutathmini yale yote yanayoendelea katika eneo hilo na inaanza kutekeleza majukumu yake Agosti 21.
Itakayofuatilia jambo hili kwa karibu, ikiwa ni pamoja na kuwasiliana na idara, wizara, vyombo vinavyohusika na suala la Ngorongoro ili kujua ukweli na kuhakikisha misingi ya sheria za nchi yetu inafuatwa na kuzingatiwa. Miongoni mwa mambo mengine ambayo kamati itayafanya ni pamoja na kufanya mashauriano na taasisi mbalimbali pamoja na kutembelea baadhi ya maeneo yenye migogoro ili kujua uhalisia wa migogoro husika.
Serikali imekuwa ikiratibu mchakato wa kuondoa wakazi hao, mchakato ambao inasisitiza kwamba umekuwa ukifanyika kwa hiari na kwenda kuwatafutia makazi mapya katika eneo jipya la Msomero lililoko mkoani Tanga. Hata hivyo, hatua hiyo bado imekuwa ikiandamana na ukosoaji mkubwa kutoka kwa baadhi ya makundi, na hivi karibuni kabisa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC lilisema kutowasikiliza Wamasai wanaoishi katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni kuwanyima haki zao. Akizungumzia suala hilo, katibu wa TEC Padre Charles Kitima alihoji hatua za mamlaka kueleza kwamba wale wanaotaka kubaki katika eneo hilo wanafanya hivyo kwa hiari yao wenyewe, huku kuwanyima haki zao za msingi ni ukiukaji wa haki za binadamu.
Unakuta wale wale watu wanaambiwa huwezi kujiandikisha kuwa mpiga kura katika tarafa ya Ngorongoro, wakati imesema kuhama ni hiari. So hiari uko wapi pale? Si useme ni forced eviction.
Ripoti kutoka eneo la Ngorongoro zinasema Wamasai wamekuwa wakikusanyika na kutoa matamko ya kulaani kwenye mahuduma muhimu, wakisema pamoja na hatua hiyo wataendelea kusalia katika eneo hilo. DW ilipojaribu kuzungumza na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya mamlaka ya hifadhi ya taifa juu ya kusitishwa kwa huduma muhimu katika eneo hilo, alisema suala hilo lielekezwe kwa mkuu wa wilaya Ngorongoro ambaye wakati wote hakupatikana. Baada ya familia kadhaa kuamua kuanzisha makazi mapya huko Msomera, eneo hilo la Ngorongoro sasa limesalia na kata 11 zenye vijiji 25. Katika hatua nyingine, tangazo lililotangazwa katika gazeti la serikali nambari 671, serikali imetoa amri ya kuwaondosha wananchi wote wa tarafa za Ngorongoro kwenye ardhi yao kwa kufuta vijiji vyote vya tarafa hiyo. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Kwa baadhi ya taasisi ambazo zimesimama na sisi. Ninaomba niwashukuru Tanganyika Law Society wakiongozwa na wakili msomi, wakili Boniface Mwabukusi, kwa tamko zuri walilotoa kuhusu kufutwa kwa vijiji Ngorongoro na haki inayobinya Wamasai. Ninaomba niwashukuru chama cha ACT Wazalendo, wamesimama na sisi, wametoa tamko zito. Ninaomba nishukuru kinachoitwa Sauti ya Tanzania ambayo inaongozwa na Watanzania walioko nchi za nje, Marekani, Uingereza, Finland, Ujerumani na Sweden na nchi nyingi, kwa sababu wamesimama na sisi. Naomba niwashukuru Maria Space au Shangazi Maria, tunatambua mchango wake, hajawahi kulala, amekuwa ni mama wa Masai, amesimama kutusemea. Tunawashukuru kwa hayo, lakini vile vile nishukuru Chadema wakiongozwa na wakina Lissu kwa sababu leo wametoa tamko tena kwa ajili ya kutuunga mkono. Tunawashukuru sana. Nitoe wito na ombi kwa Watanzania wote, muendelee kutushika mkono, mtusemee, kwa sababu mnaona tunatengenezewa mabaya wakati sisi tunataka amani. Tunaomba mtushike mkono popote mlipo, mpaze sauti kwa ajili yetu. Lakini sintasahau kanisa la Katoliki TEC wakiongozwa na Baba Padri Kitima. Kitima hajawahi kuwa nyuma, Anatusemea kila siku. Tunawashukuru sana TEC kwa ujumla na Catholic kwa sababu wamefanya kazi kubwa ambayo tumeiona, lakini vile vile na makanisa mengine, na tunamshukuru Askofu Mwamakula, Askofu Mapinduzi kwa kazi nzuri anayofanya kwa niaba ya watu wa Ngorongoro. Naomba tuwapongeze na tuwaombee kwa Mungu. Baada ya kusema hayo, niseme hatuna silaha. Silaha yetu ni majani na amani. Hatutakanyaga sisimizi, hatutampiga mnyama, hatutampiga mtu. Polisi waje na bomu, waje na bunduki, sisi tunahitaji amani, ila amani bila haki sio amani. Amani na haki inaambatana.